Na wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV, niwaamkie kwa maamkizi mema nikiwaambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni matumaini yangu kwamba wote ni wazima na mnaendelea vizuri na shughuli zenu za kawaida. Inshallah taala, kama kuna yeyote mgonjwa kati yetu sisi tunaosikiliza na kufuatilia hapa, basi Mwenyezi Mungu amponye haraka ili aweze kurudi kufanya shughuli zake. Lakini yule ambaye kwamba amepotelewa na chochote kile, Allah amrejeshee kilichompotea ili maisha yaendelee kuwa mazuri na yenye furaha. Inshallah, namuomba Mwenyezi Mungu aendelee kutupa furaha na faraja katika maisha yetu haya yote tunayoendelea nayo katika dunia hii mpaka siku ambayo Allah atachukua roho zetu. Ijapokuwa furaha haidumu muda mrefu, wala hakuna huzuni inayodumu muda mrefu. Vyote hivi vinakuwa mustawa katika wakati ili kuweza kupata jawabu na kitu kilicho kamili. Allah atufanyie kila la khairi. Leo wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii, tutaendelea na kisa chetu hiki cha ukipendwa na jini jiandae na haya, na leo tuko sehemu ya 48. Leo tutaiangazia sehemu 48, lakini kabla ya kuiangazia sehemu hii ni kusihi wewe ambaye bado huja subscribe katika channel kama hii, hebu jitahidi kwa sasa kusubscribe katika channel hii ili uwe wa kwanza kabisa kupata visa hivi na vingine vingi ambavyo tunavileta hapa. Kumbuka kisa hiki cha ukipendwa na jini jiandae na haya ndio kisa pekee ambacho kilichoshika kasi na kilichoshika nafasi kwa sasa katika dunia. Mashallah, watu wengi wamekuwa wakifuatilia na kupata faraja mbalimbali. Kwa hivyo wewe unangoja nini? Tumia muda huu kusubscribe sasa ili uweze kuwa wa kwanza kuupdate kisa kama hiki. Lakini wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia ABALQAASIM Online TV, tunakushukuru sana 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 kwa hilo, na tunakwambia tuko pamoja na hutojutia kubakia kwenye channel hii. Niwaambie tu kwamba kuna kisa kingine kinakuja kizuri zaidi ya hiki ambacho unakisikiliza. Muhimu, endelea kuwa na mimi siku zote inshallah taala. Mwenyezi Mungu atukutanishe pamoja na siku ya Kiyama pia tukiwa peponi. Tunaendelea na kisa chetu. Lakini pia nichukue fursa hii kuwakumbusha kwamba siku ya tarehe 16 mwezi wa 6 2019 ABALQAASIM Dua Center inakualika katika kituo chao pendwa kabisa, kituo mujarab, kituo ambacho kitakuwa kinafanya dua za uhakika, kituo ambacho kitakuwa kinafanya tiba za uhakika. Kituo hiki kinapatikana pale maeneo ya Mbagala. Waweza kushuka Kizuiani au waweza kushuka Kipati, lakini ukishuka Kipati ni karibu zaidi. Madereva wote wa bodaboda pale wanayo taarifa. Kwa utashuka pale Kipati, utasema mimi nahitaji kwenda White House ABALQAASIM Dua Center, White House ABALQAASIM Dua Center. Utafikishwa nyumba moja hapo nyeupe, utachukua watu wa bodaboda watakuleta hapo. Dua hii ni dua ya wikaya, ni dua maarufu tumekuwa tukizungumza mara kwa mara. Ni dua ambayo tunakwenda kuchinja wanyama, tunakwenda kumwaga damu za wanyama, mbuzi au kondoo. Damu hii tutakayomwaga pale, tunarejesha ubaya kule ulikotokea. Ikiwa ubaya umetoka mashariki tutaurejesha, ikiwa umetoka magharibi tutaurejesha, ikiwa umetoka kusini tutaurejesha, ikiwa umetoka kaskazini tutaurejesha. Tutamwaga damu pale. Lakini dua hii kama tulivyosema itakuwa inatasadaka, unachangia shilingi 10,000. Shilingi 10,000 hii ukichangia wewe na watoto wako watatu, ndio munaingia rasmi katika dua kama hiyo. Lengo na madhumuni kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu. Kwanza utakuwa umetoa sadaka yako, lakini pili umeweza kumwaga damu na wewe umeshiriki katika kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaona hata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dau mardakum bisadaqati, yaondoeni matatizo mulionayo kwa kuyatolea sadaka. Hii mardhakum inashare katika kila eneo, kwamba kama mna shida za kibiashara, kama mna shida za kiuchumi, kama mna shida za maelewano, kama mna shida zozote mlizonazo za kimaradhi, basi ziondoeni shida hizo kwa kuzitolea kafara. Kwa hivyo ndo tukapanga kwamba mtu atatoa sadaka ya shilingi 10,000. Sadaka hii itakufanya wewe na watoto wako watatu utaingia, bila ya kujali kwamba watoto wale ni wa kwako au wa jirani yako. Madamu umetoa shilingi 10,000 una dhamana ya kuingia na watoto watatu. Hasa kama utachukua watoto wa ndugu yako, utachukua watoto wa rafiki yako, utachukua watoto wa nani yoyote, lakini mradi wawe ni watoto, utakuja nao pale. Tutaifanya dua kubwa kubwa, dua ya wikaya, dua ambayo tunaenda kurudisha maradhi na matatizo kwa Waliotufanyia. Tutasema naruddu bikal a'dai minal insi wal jinni, tunarudisha uadui huu ya Rabbi kwa majini na wanadamu waliotufanyia. Kwa hiyo sadaka yake ni shilingi 10,000. Shime alaikum, na wasihi na nawashauri sana, fika katika dua hiyo. Wale waliokuwa mbali ya nchi, nje ya nchi, waliokuwa nje ya mikoa ya Dar es Salaam wanahitaji kushiriki lakini hawatoweza kufika wenyewe, tumia namba hii 0711 78 13 28, 0711 78 13 28. Utapiga namba hiyo alafu utatuma amana yako huko. Ukishatuma amana yako utatuma na majina yako matatu. Lakini kwa wale ambao wanahudhuria siku hiyo, tunashauri sana, ikiwa wewe na watoto wako mtakapokuja, basi jitahidini, kama ni mwanamke avae nguo ambayo ina ishara ya kitu cheupe. Maana yake kwamba kama atavaa baibui basi avae na mtandio mweupe, akivaa nguo fulani basi avae na mtandio mweupe. Kwa mwanamume ikiwa atavaa kanzu nyeupe ni bora, lakini kama atakosa basi hata kofia nyeupe, hata fulana nyeupe, yani uje siku hiyo na kitu chenye rangi kama ya weupe fulani hivi, kwa sababu tunataka nusu amani, lakini nusu pia kurudisha mabalaa kwa wale waliotufanyia. Kwa hivyo jambo hili litafanyika tarehe 16 mwezi wa 6 2019. Bahati nzuri kwamba tumewalika mashekhe mbalimbali. Shekhe wa wilaya ya Temeke atakuwepo, lakini vile vile mzee Yusuf Alhaji, mzee Yusuf ambaye zamani alikuwa ni gwiji wa taarabu, sasa hivi ameacha. Tutamlilia Mwenyezi Mungu kwa pamoja, kwa sababu yeye huyu bwana ameamua kujipeleka kwa Mwenyezi Mungu sasa hivi. Alhamdulillah, tunamtarajia kwamba Allah anamsikiliza kwa sababu ameacha kitu ambacho kinamuingizia pesa kwa dunia yake, kaiacha kwa ajili ya akhera yake. Tutakuwa naye na ataeleza mawili matatu kwa nini aliacha muziki, mtamsikia pale. Lakini tutakuwa na Ustadhi Shafi Shomari Pango, yeye ni muhadhiri maarufu sana. Ustadhi Shafi ni muhadhiri maarufu kwa watu ambao wanamfahamu. Tutakuwa naye pale na mashekhe wengine mbalimbali watakuwepo pale kwa ajili ya kumsindikiza Sheikh AbalQaasim akifanya dua hii kwa ajili ya watu mbalimbali wenye matatizo na watu waliokuwa wamekwisha feli. Kwa hiyo kumbuka kuja na vazi jeupe, lakini pia kumbuka kuchukua chumvi angalau hata punje tatu chumvi ya mawe, lakini kumbuka kuchukua ubani angalau punje tatu. Kumbuka kuchukua maji kutoka nyumbani kwako kuanzia nusu lita, robo lita au lita moja. Chukua kutoka nayo nyumbani kwako uje nayo. Dua tutakayofanya pale itakuwa ni dua adhimu sana ya kurudisha ubaya na kujiondoa katika mabalaa mbalimbali. Watu waliokosa waume muda mrefu, watu waliokosa wake muda mrefu, wamekosa watoto, wana nuksi na mashaka mbalimbali. Fikeni siku ya tarehe 16 mwezi wa 6 2019, Mbagala Kipati. Utauliza White House, utachukua bodaboda, utaambia nakwenda White House kwa AbalQaasim Dua Center. Utafika hapo na inshallah utakuta mambo yameanza kuanzia saa 2 kamili mubashara. Dua zitakuwa zinaanza, matarajiwa yetu mpaka baada ya dhuhuri au kabla ya dhuhuri au adhuhuri tuswalie pale. Kwa hivyo jitahidi sana, mliokuwa nje, mko kwenye mitandao, mtaelekezwa namna gani ya kukaa online mpaka dua itakapokuwa inafanyika. Tutawaalika watoto yatima pia kwa ajili ya kuinua mikono pamoja na wao kumlilia Mwenyezi Mungu. Shima alaikum, tarehe 16 ni tarehe muhimu sana. Sasa tuendelee kukitazama kisa chetu cha Ukipendwa na Jini Jiandae na Hayaa, na leo tuko sehemu ya 48. Naam, lakini kabla hatujaangalia rasmi sehemu hii ya 48, kwanza tujikumbushe matukio yaliyopita nyuma kabla ya kufika sehemu 48. Kama tunakumbuka, tuliishia pale ambapo Ustadhi AbalQaasim ametoka pamoja na mkwewe, wakwe zake wa kike na wa kiume, pamoja na mchumba wake, mke wake mtarajiwa, walielekea kwa Tekelo mmoja kwa ajili ya kupata kujua kinachomsumbua Bi Mariam ambaye ni mchumba wa AbalQaasim, mke wa AbalQaasim mtarajiwa. Walipofika pale, Tekelo akasema, kazi hii si ya kuchelewesha, ni lazima tukaifanye leo leo, muda huu huu. Ukisema tuipe mida tu, au majini wajinga watafanya yao. Kwa hiyo kwa sasa tunaweza kwenda. Wakainuka wakiwa wanaelekea nyumbani kwa Ustadhi Chamanzi ili kwenda kumtoa jini ambaye anasema kwa wakati huo aliona katika nyumba ya AbalQaasim anafuga majini. Wakati wao wanajiandaa kwenda huko, Shukairia aliruka kwa spidi na kuwahi nyumbani huku akisema na wasubiri kwa hamu. Sasa na tuendelee. Shukairia alifika mapema, akaingia ndani akajificha, kwa maana akayaficha maumbile yake halisi akiwa haonekani na yeyote. Hata AbalQaasim pia hakuweza kumuona.
Tekelo alipofika pale, pigo la kwanza akawa haoni kitu, yaani Abalqasim anawaambia karibuni ndani, lakini anaonekana Tekelo akawa anasema, kijana unatutania. Abalqasim anamuuliza, unamaanisha nini? Tekelo akasema, tunakaribia vipi wakati hatujafika? Abalqasim akamuuliza, hatujafika vipi wakati hapa ndiyo nyumbani kwangu? Wakati wanasema hivyo, cha kushangaza ni kwamba watu wote walioko pale wanaona wapo nje ya geti, lakini Tekelo tu na wapambe wake wao wanaona wapo sehemu iliyokuwa wazi tu. Abalqasim akawaambia, nyie ndio mnanishangaza, ingieni ndani tafadhali. Mara baba mkwe naye akasema, jamani, mbona sielewi, si tuingie ndani tu? Baada ya maneno yale ndiyo Tekelo akastukia akasema, ha ha ha, nimegundua sasa kuwa kuna mchezo mnatuchezea, mnajifanya wajanja eh? Sasa ngoja tuone. Tekelo akatoa manyanga yake akaanza kupiga huku akizunguka zunguka akiwa anaimba nyimbo za kiganga. Ghafla akaona kama weupe hivi, akiangalia mbele akaona ukuta, mara akaona fensi ya nyumba. Akacheka sana na kusema, hatimaye tumekukamata, toka mwenyewe, vinginevyo tutakuadhibu. Yani Tekelo sasa alipoiona nyumba, alipoona fensi akagundua sasa kumbe hapa kweli nipo katika nyumba ya mtu. Kisha Tekelo akaingia ndani. Baada ya kuona mlango akasema, utoke mwenyewe kabla sijakuadhibu na kukumbua. Wakati anahangaika ndani akaona vitabu vile alivyopewa na Artham, ambavyo vitabu hivi Sheikh Abalqasim ndio anavisoma kwa Sheikh Ahdali. Akaviona vile vitabu. Tekelo akasogea karibu na vile vitabu akavishika, kisha akasema ha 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 ha, akacheka sana. Kisha akasema, uchawi wote upo humu, nimeukamata, toa nje vitabu hivi na uvichome moto. Akawa anawaambia vijana wake wavichukue vitabu waende wakavichome moto. Wakati wanataka kuvichoma, Abalqasim akasema, subirini kwanza, hivi vitabu havina tatizo lolote, nyie toeni mnachoona kina tatizo, achaneni na vitabu hivi. Tekelo akasema, wewe hujui, vitabu hivi ndivyo vinavyokuletea shida humu ndani. Vitabu hivi vinapitiwa na majini kila siku na viumbe wabaya hawachezi mbali, hivyo tukivitia moto itakuwa ndio amani kwako. Pakatokea mabishano makubwa. Ndipo Abalqasim akasikika akisema, Shekhe Ahdali, kwani uko wapi? Na Shukairi je, unafanya nini? Yani sasa akimwita Ahdali pengine aje afanye jambo la kunusuru vile vitabu visiweze kuchomwa moto. Ghafla yule Tekelo akaanza kuhisi kama ganzi mikononi mwake. Mara vile vitabu vikamdondoka. Tuachane na huku, tuangalie upande wa kina Ozi na Nahir. Nahir aliporudi kwenye kikao, kama unakumbuka, Nahir alitoka kwenye kikao akaenda kuongea na Yusuf, ambapo Yusuf alimwambia kwamba mbaya anayenifanyia yote haya ni baba yako, ananifanyia vita hivi makusudi. Kwa hivyo Nahiri yale maneno alimwingia. Kwa hivyo aliporudi kwenye kikao baada ya kuambiwa maneno mazito na Yusuf, mambo yakawa hivi. Alimkuta mzee Kaisi akiendelea kutoa maoni na stori dhidi ya Ozi. Mara Nahiri akadakia kwa kusema, wazee wangu wapendwa, sioni sababu tena ya kujadili jambo hili. Ukweli nimeshaujua, hivyo napenda kuarifu kuwa hatuna haja ya kufanya tambiko. Kuanzia sasa hili zoezi tulisitishe na kila mmoja aangalie namna ya kufanya. Mzee Kaisi akasema, Nahir, unafanya nini wewe? Nahiri akasema, ni kama ulivyonisikia mzee wangu, hakuna haja ya kumdhalilisha Yusuf na hali ya kuwa ukweli munaujua, hasa wewe mzee unajua unachokifanya, na naomba sherehe zikamilishwe na ile kesi kule mahakamani naiondoa rasmi, sitaki tena kesi. Yangu ni hayo, asanteni sana kwa muda wenu, karibuni tena. Baada ya kuongea yale, Nahiri aliinuka na kurudi kwenye kasri. Maimuna Ababili akasema, hakika huyo ni Ozi tu anaifanya mchezo huu, sio bure, ila msijali, kila kitu kitakuwa sawa. Bado nina mashaka sana sana na haya matukio yanayoendelea hapa. Mzee Kais, jipange sana. Nahir amekwisha tekwa akili, amezidiwa maarifa, tukizubaa tunamkosa na Nahir mwenyewe. Tuachane na huku, tuangalie upande wa kina Abalqasim.
Tekelo ameamua kumsaidia Mariam kwa kumtoa jini aliyoko kwa Sheikh AbalQasim, lakini wakati anaendelea kupambana, ghafla akahisi ganzi ya mwili mzima. Hatimaye vile vitabu vilimdondoka. Shukairia akitaka kusogea karibu, alikuwa ameshazingirwa na uzio maalum ambao aliutengeneza yule Tekelo, hivyo hakuweza kuinua hata mguu. Mara ghafla yule Tekelo na wenzake wakaanza kusikia kama upepo mkali unavuma, na hatimaye zikaanza kutembea bakora. Hata zilipotokea hazijulikani. Tekelo na wenzake ilibidi waage na kukimbia. Baada ya muda kidogo pakawa shwari. Hata wale wazazi wa Mariam nao wakaondoka baada ya kuyaona yale waliyoyaona. Wakasema, kweli mkwe wetu ni mchawi na anafuga majini. Hivyo wazazi wa Mariam walisitisha uchumba na kudai kuwa binti yao hawezi kuolewa na mchawi kama yule. Wale matekelo walikula mkongoto wakakimbia. Baada ya muda kidogo, mara Shukairia alitoka kwenye ule uzio na kujitokeza kwa AbalQasim. Kiukweli AbalQasim ilimuuma sana kuona amemkosa Mariam ambaye alikuwa anampenda sana. Hakuwa na namna, alimlaumu sana Shukairia, lakini Shukairia akamwambia, AbalQasim, najua utanilaumu kwa kuwa hujui kinachoendelea. AbalQasim akasema, pamoja na hayo, kwa nini usitumie njia nyingine yoyote ya kuzuia tukio hili mpaka umekwenda kuwapiga bakora, mwisho mimi naonekana mchawi? Ndio furaha yako, sio? Shukairi akamwambia, sio mimi niliowapiga, mimi mwenyewe aliniingiza kwenye mtego wao, nikawa hata pumzi sipati, wangeniua kama sio Artham. AbalQasim alivyosikia jina la Artham akakumbuka kitu, akasema, Artham ni nani Artham? Shukairi akasema, Artham ni binti wa kijini kutoka pande za kiruhani. Wakati nipo kwenye uzio wa akina mganga nilisema hivi, taalau ya khudami hadha taalau. Baada ya kuongea hivyo, ndipo nikaona kuna binti amekuja mithili ya umeme. Nyie naamini mlikuwa hamuoni, kwa kuwa niliyemuita ni mimi. Alipofika akanikuta na hangaika hangaika kwenye uzio, ndipo akaamua kunisaidia kwa kuwatia bakora hao mashetani na kunitoa mimi kwenye uzio. Nilipata muda wa kufahamiana naye, akaniambia, tukaanza kuzungumza, akaniambia nikutajie jina fulani hivi, kasema yeye ndiye aliyekukabidhi hivi vitabu, na kaniambia nikikutajia jina fulani hivi wewe utakumbuka kitu, na kama utakuwa unamhitaji yeye pia utamwita, atakuja na mtazungumza. AbalQasim akamuuliza ni jina gani hilo? Alipomuuliza ni jina gani hilo, Shukairi akasema, kanaambia nikwambie Malilo. Bas, hapa AbalQasim akamkumbuka Malilo, akasema subhanallah, yuko wapi rafiki yangu Malilo? Ni muda mrefu nimepoteana naye, ajabu hata akilini mwangu hanijii, na Malilo ndo chanzo wa haya yote. Akamwambia Shukairia, nikwambie huyo Malilo ndio sababu ya mpaka leo mimi nimejuana na mzee Ahadali, na ndio sababu mpaka leo najuana na wewe. Akamwambia nimemkumbuka kweli, binti huyu nilimuona kwa Malilo ambaye ni rafiki yangu, na yeye wala sijui yuko wapi mpaka sasa. Ah, jamani, Malilo maskini, itabidi nimuite tu Artham aje kunisaidia kuniambia wapi alipo Malilo. Shukairi akamwambia, tafadhali usimuite, chochote unachokitaka niambie tu, mimi niko tayari kufanya. AbalQasim akamwambia, kwa nini unanizuia kumwita? Shukairi akamwambia, na kuzuia maana hujui tabia za majini, hasa sisi majini wa kike, hasa wasichana wadogo, sisi ni madhaifu sana mbele ya wavulana wa kibinadamu. Sheikh AbalQasim akasema, ehe, tena leo kuna mambo nataka uniambie. Hivi inakuwaje majini wakawa wanafanya tendo la ndoa na wanadamu usiku bila ya wao kutaka? Yaani majini wanaonekana huwa wanalazimisha mchezo wa kufanya tendo la ndoa usiku bila ya wanadamu kutaka. Inakuwaje mpaka majini wakawa na uwezo wa kuwalazimisha wanadamu kufanya tendo la ndoa? Shukairi akasema, ukweli ni kwamba haitumiki nguvu kubwa sana, bali majini wana uwezo wa kuikontrol akili na hisia za binadamu. Hivyo ukiona binadamu kafanya tendo la jimai, tendo la ndoa na jini, ni kwamba yule jini aliingia katika sehemu inaitwa lubu.
Jini akifanya mapenzi na mwanadamu katika usingizi, jini yule anakwenda kwenye ubongo wa binadamu. Kuna sehemu katika ubongo wa kila binadamu kunaitwa lubu. Hata Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, wama yadhakaru illa ulul albab. Sehemu hiyo inaitwa lubu, ndiyo sehemu inayohifadhi matukio mbalimbali. Kwa hiyo jini anakwenda sehemu hiyo, anaikontrol kwa kuingiza sura maalum aitakayo, na hasa anajua mpaka ukiona jini anakwenda kufanya kitendo hicho na mwanadamu, anajua mwanadamu huyu anahitaji mwanamke wa design gani. Yani kama ni mwanaume, jini anajua huyu anapenda wanawake weupe, huyu anapenda wanawake wanene, huyu anapenda wanawake wembamba, huyu anapenda wazungu. Kwa hivyo jini kwa sababu ana uwezo wa kutasawur, kujigeuza geuza na sura yoyote, kwa hivyo anakwenda sambamba na matamanio ya nafsi yako. Anasema atajigeuza kwa sura aitakayo, na baada ya hapo anaingia kwenye mishipa ya damu, anaingiza msisimko mkali sana. Akishaingiza msisimko, stimulation kali sana, hapo akili yako na ya jini inakuwa kitu kimoja. Hatimaye mnashiriki kwenye tendo la ndoa. Abalqasim akasema, sasa ikiwa zinaa ni haramu na hicho kitendo kinafanywa kinyume na taratibu, huoni kuwa hapo inahesabika ni zinaa? Shukairi akasema, ni kweli, ila kwa kuwa huyu binadamu haikuwa khiari yake, yeye hana hukumu ya kuzini, ndiyo maana akajiona hivyo. Akijiona tu ameshafanya tendo la ndoa usiku, yeye amri na sheria inamtaka akaoge tu janaba tu, kisha aendelee na mambo yake. Ila huyo jini ndiye anaandikiwa dhambi za kuzini. Kwa kuliona hilo, ndiyo maana baadhi ya majini sasa wanapotaka kushiriki kitendo cha ndoa na mwanadamu, humchukua yule binadamu na kumpeleka ujinini na kufunga naye ndoa, japo ya lazima, lakini wakiamini kuwa kufanya vile kutapelekea uhalali wa mahusiano yao. Abalqasim akasema, je, katika kushiriki tendo la ndoa majini na wanadamu kunaweza kupatikana mtoto, na mtoto huyo atakuwa ni wa kijini au wa kibinadamu? Shukairi akasema, upo uwezekano wa kupatikana mtoto. Aghalabu sana mtoto huwa wa kijini, mara chache kuwa ngurumbili. Yaani mara nyingi mtoto huyo akipatikana anakuwa ni mtoto mwenye jinsia ya kijini kuliko kuwa jinsia ya kibinadamu. Akiwa wa kijini, yule mwanadamu ataonyeshwa sana ndoto za kucheza na watoto au kuwa karibu na watoto. Itategemea na mwanadamu huyo ni jinsia gani. Mfano, kama mwanadamu ni mwanamume amezaa na jini wa kike, basi huyu mwanaume atakuwa anaota ndoto aidha amepeleka mtoto shule, au anapita njiani anaona watoto wa paka, au anacheza na watoto muhimu, anacheza na watoto muhimu, atakuwa ana ndoto zinazohusu matukio ya watoto. Na ikiwa mwanadamu alozaa na jini ni mwanamke, basi ataona kama ananyonyesha kwenye usingizi wake au kulisha watoto, au ataota ana mimba. Abalqasim akasema, nimeelewa sasa. Nataka unijibu swali langu binafsi. Kwa nini uliamua kufanya vituko mpaka nimeachana na mpenzi wangu? Je, na wewe unanipenda? Shukairia alivuta pumzi, akamtazama Abalqasim na kusema, pamoja na kuwa ukweli na kupenda, lakini nilizuia tukio hili kwa kuwa yule mwanamke sio mtu mzuri, ana wanaume wengi sana. Abalqasim akasema, nitaamini vipi kama yuko na mahusiano na watu wengine? Shukairi akamwambia, nitakupa uthibitisho ujionee wewe mwenyewe. Shukairi akamwambia, nitakupa uthibitisho ujionee wewe mwenyewe, ngoja nitoke, nikirudi na kuja na ushahidi. Shukairi akaruka. Abalqasim akabaki na mawazo mengi juu ya Shukairia, lakini kama alihisi kuna mfumo fulani wa kimapenzi unamnyemelea, ila alimlaani shetani na kupotezea. Turudi tuangalie upande wa kina Ozi. Taarifa zimemfikia Ozi kuwa Nahiri amefanya maamuzi ya kufuta kesi. Ilikuwa ni taarifa ya faraja sana kwa Ozi. Akasema, vizuri sana, wewe ni mvulana mzuri. Taarifa hizi zilipokelewa mbele ya kina Garnush na Fatani na Malilo. Akiwepo Malilo. Malilo akamuuliza, ni nani mvulana mzuri? Ozi akasema, Yusuf, kaifanya kazi yangu kama nilivyotaka. Sasa muda wangu wa kukalia kiti cha marehemu mzee Raz umefika. Hakika mimi ni malkia pekee wa himaya hizi. Kisha akacheka kwa sauti ya juu sana.
Aliyeleta taarifa alikuwa ni Zakuani, na ndio mpaka sasa yeye ndiye anaratibu michongo yote. Lengo la Zakuani kuwa upande wa kina Ozi, japokuwa anaonekana sasa hivi anategemewa kutoa ushauri kwa upande wa kina Nahir, lakini ameelemea pia upande wa kina Ozi kwa sababu na yeye anajua ushindi ukiwa upande wa Ozi, basi mamlaka ya kuhukumu majini yatakuwa yake. Ndipo naye atapata ushindi dhidi ya maadui zake akina Zuhura. Walipojipongeza, kisha Ozi akasema, sasa tunaingia kwenye plani B. Ni ipi plani B? Usikose kunisikiliza hapa hapa katika chaneli yako, ndugu mpendwa mfuatiliaji, usiondoke muda huu huu nitakuunganishia. Ozi anasema yuko na plani B. Plani B ni ipi? Tusikilize Ozi anataka kufanya nini. Lakini kabla sijaendelea, nikusihi wewe ambaye bado huja subscribe, hebu subscribe katika channel hii. Lakini wewe ambaye kwamba umekwisha subscribe, asante kwa kuwa mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Lakini nawakumbusha pia dua al-wiqaya, dua ya wiqaya tarehe 16 mwezi wa 6 2019. Alhaji Mzee Yusuf ameahidi na ameshatoa kauli kwamba atashiriki, lakini Ustadhi Shafi Shomari Pango na yeye atashiriki kwa ajili ya kuwapa ladha maneno mbalimbali. Alhaji Mzee Yusuf atazungumza kwa nini aliacha taarab, lakini Sheikh Shafi atazungumza harakati mbalimbali za katika mambo yetu ya kidini, nini kinafanyika, atazungumza harakati mbalimbali sambamba na Sheikh ABALQAASIM ambaye sasa ndo ataongoza dua kubwa ya wikaya, kuweka kinga kwa ajili ya mali zetu, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya maisha yetu. Siku ya tarehe 16, shiriki kwa kutuma sadaka yako kupitia namba 0711 78 13 28. Hiyo ndio namba ya simu ambayo utatuma sadaka yako hapo, ama utafika nayo pale kituoni mwenyewe utakuja kuitoa pale. Lakini shime alaikum, kila atakayekuja ajitahidi kuchukua kitu kama ishara cheupe, kwa mfano kanzu nyeupe kwa wanamume, mitandio meupe kwa wanawake, au kofia nyeupe kwa wanamume. Lakini pia chukua na punje tatu za chumvi, chukua na punje tatu za ubani, lakini usikose vile vile kuchukua na chupa ya maji kutoka nyumbani kwako. Dua tunaoifanya ndugu zanguni ni dua ya kusaidiana tu. Hii sadaka shilingi 10,000 ni kununua wanyama tuweze kumwaga damu siku hiyo. Kwa hiyo karibuni sana sana. Lakini wale ambao kwamba wanahitaji dawa, ziko dawa zinaitwa Khaizaran, ambayo Khaizarani kazi yake ni kuchoma ndani ya nyumba yako. Ukishachoma ndani ya nyumba yako, kama kuko kuna majini, kuna uchawi, kuna vitu vibaya, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu vitu hivyo vitaondoka. Lakini Annabatil Munawwara ni dawa ya kukung'arisha mwili wako. Utajisikia amani, itakufuta chale za kichawi, lakini pia itakufanya uwe freshi na kurudisha muonekano wako ambao ulikuwa ukiongea na watu huthaminiki, hujaliwi, watu hawakutazami. Ukitumia Annabatil Munawwara itakurudishia hadhi na haiba yako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Lakini pia una maumivu ya mgongo, kiuno, kichwa, sijui jino, tumia Annabatil Munawwara kusugua sehemu inayouma, nyonga na vitu kama hivyo, Mungu atakuondoa katika matatizo kama hayo. Lakini pia ina uwezo mkubwa kwa idhini ya Allah kuondoa nuksi katika miili yetu na shughuli zetu. Lakini iko dawa inaitwa Miti Saba Almujarrab. Miti Saba Almujarrab ni dawa ambayo kazi yake ni kuondoa sihiri ndani ya tumbo. Kama kuna mtu aliota anakula chakula usingizini, kuna mtu ana uvimbe ndani ya tumbo lake, kuna mtu apati ladha vizuri katika tendo la ndoa, kuna mtu alimradi kwamba mtu anaingia katika mashakili kama hayo, ugonjwa wa kifua, ugonjwa si matumbo kunguruma sana, ugonjwa wa ngiri, kina mama mkiingia katika ada zenu mnapata maumivu makali sana, ama wengine ada zinapitiliza sana, ama wengine ada zinachelewa sana. Basi yote haya tumia Miti Saba Almujarrab, Mwenyezi Mungu ataleta kheri yake. Na sasa tusonge mbele. Tukiunganisha kisa chetu cha Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya, tuliishia pale ambapo Ozi taarifa zimemfikia kuwa Nahiri amefanya maamuzi ya kufuta kesi. Ilikuwa ni taarifa ya faraja sana kwa Ozi, akasema, vizuri sana, wewe ni mvulana mzuri. Taarifa hizi alizipokea mbele ya kina Garnush, Fatani na Malilo mwenyewe. Malilo akamuuliza, ni nani mvulana mzuri? Ozi akasema, ni Yusuf, kaifanya kazi yangu kama nilivyotaka. Sasa muda wangu wa kukalia kiti cha marehemu Mzee Raz umefika. Hakika mimi ni malkia pekee wa himaya hizi. Kisha akacheka kwa sauti ya juu sana.
Aliyeleta taarifa kuwa Nahir amefuta kesi ni Zakwani, na ndio mpaka sasa yeye ndiye anaratibu michongo yote. Zakwani yupo sehemu zote mbili, na yeye anajua ushindi ukiwa upande wa Ozi, basi mamlaka ya kuhukumu majini yatakuwa yake. Ndio maana ameamua kuwasaliti kina Nahir, amekaa upande wa kina Ozi. Lakini Ozi akasema nina plani B. Ni plani ipi hiyo B? Sasa tuendelee. Ozi akasema sasa ni plani B ndio itakayofuata. Garnushi akasema, Ozi, mbona hatukuelewi? Wakati mwingine kama uko nasi, mara tunaona uko binafsi, ni nini hii? Ozi akasema, mtanielewa tu, kuweni wapole. Plani inayofuata ni Yusuf kukabidhiwa himaya ya kina Nahir na baadaye Yusuf kujiuzulu na kuiacha himaya kwenye mikono ya mrembo Ozi. Ha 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 ha. Ozi akacheka kwa sauti yake kali sana. Garnushi akasema, umechanganyikiwa Ozi, sio bure. Unawaza vitu visivyowezekana. Inawezekana vipi kuwa hivyo? Ozi akasema, wewe tulia, mimi ndio Ozi binti Raz. Sijawahi kuota na ile ndoto isiyo kweli. Ndoto yangu hii ni ya kweli. Huu ndo msimu wangu wa kutimiza ndoto kubwa kuliko zote. Zakuani naye akacheka. Fatani akasema, Malkia Ozi, endapo Yusuf atakabidhiwa himaya, hiyo si ndio inamaanisha kuwa Yusuf atakuwa ndiye mmiliki halali wa Nahir? Sasa vipi kuhusu mimi na mahusiano haya na Nahir? Ozi akamwambia, kwani tuna mkataba kuwa mimi nikukutanisha na Nahir? Fatani akasema, unasemaje Ozi? Umesahau mpaka nikaamua kumtilia Yusuf Rafmal, kinywaji cha Rafmal, ili nimuondoshe kule. Nia ni wewe umpate Yusuf na mimi niwe na Nahir. Umesahau? Garnushi naye akadakia na kusema, ikiwa mpango ulikuwa ndio huo, hii inamaanisha kumbe hata mimi kuwa na wewe Malkia Ozi ni ndoto tu, maana kumbe akili yako ipo kwa Yusuf, sio? Malilo naye alivyosikia vile, naye akadakia akasema, kama hiyo ndiyo plani, mimi hapa naonekana kama boya tu basi. Maana yake na mimi na mpango gani kwako Ozi? Ozi akasema, kila mtu apambane na hali yake, kila mtu apiganie anachokitaka, kila mmoja apiganie nafsi yake, kila mmoja ana haki kutimiza ndoto zake kivyake. Msinisumbue, mimi natimiza ndoto zangu na nyinyi timizeni ndoto zenu. Mimi plani zangu zinakwenda kama nilivyopanga, na nyie kama mnaweza pangeni plani zenu. Na ole wenu yoyote kati yenu ajaribu kukwamisha plani zangu, mtanitambua. Kisha Ozi pale pale akapotea. Dah! Maneno yale yaliacha maswali mengi sana kichwani mwa Fatani, Malilo na Garnush. Tuachane na huku, turudi duniani kidogo. Shukairia aliruka na kuelekea kwenye nyumba ya kina Mariam kama kawaida, maana amemwahidi Abulqasim kwamba atamletea ushahidi kwamba Mariam sio mtu mzuri, ana wanaume wengi. Kwa Shukairi akaruka akaelekea katika nyumba ya kina Mariam. Kama kawaida, alipofika akaingia ndani, akamkuta Mariam yuko na simu anachati. Akaitazama ile namba anaochati nayo, akaiona ni ile ile ya siku ile. Akaruka kwa kufuata frequency za simu mpaka akatokea maeneo ya njia panda ya Tabata. Kama unataka kwenda Ubungo, huku unarudi huku upande huu unakwenda Ubungo, upande huu unarudi Buguruni, kuna kinjia hapa katikati kimepita upande wa kulia, mbele kidogo njia ile kuna kigereji pale, kipo pale kwa chini kidogo kuna kigereji. Hapo alipofika akamwona kijana mmoja fundi magari amevaa overall akiwa pembeni anachati. Shukairi akamtazama yule kijana. Alipomaliza kuchati yule kijana akaitia simu mfukoni. Alipotia simu mfukoni, Shukairi akaichukua ile simu. Alipofika mbele akaichomoa laini na simu akaitupa. Akaja moja kwa moja mpaka kwa Abulqasim, akatoa laini na kumwambia, tia chipu hii kwenye simu yako, utayapata yale niliyokuahidi. Abulqasim akachukua ile laini akaitia kwenye simu yake, akaona namba ya mpenzi wake zilikuwa zinachati na mtu mwingine. Abulqasim akasema, umepata wapi hii laini? Shukairi akasema, nimeitoa simu kutoka mfukoni kwake yule mwanaume ambaye anachati na mwanamke wako. Najua baadaye ataitafuta simu yake na kudhani kuwa kaibiwa au hajui alipoiweka.
Abalqasim akacheka sana. Shukairi akamuuliza, unacheka nini? Abalqasim akasema, kumbe wakati mwingine tunaweza tukapoteza simu na hali haikupotea, kumbe mmechukua nyie majini. Shukairi akasema, ni kweli usemayo, maana muda mwingine majini huamua kuwapa wawapendao zawadi, hivyo huiba simu kwa huyu kisha akaja kuidondosha sehemu ambayo yule ampendaye yupo. Yule mtu akahisi kama ameokota simu, kumbe wala hajaokota simu, lakini ameletewa simu. Mpenzi mfuatiliaji, labda hapa nikwambie kitu kwamba kuna watu wanaweza wakawa wamepoteza simu, lakini simu yako kumbe haikupotea. Maana unajikuta kwamba simu ulikuwa nayo mfukoni, lakini unajisearch huioni tena. Ukiangalia, mbona hii simu sikumbuki kuitoa mfukoni mwangu, kumbe imechomolewa, kaenda kupelekewa mtu huko na jini. Kwa mtu mwingine anaweza akawa amekaa sehemu akaona simu iko chini yake, akashangaa simu ile anaiona yeye tu, akaiokota, kumbe kuna jini limemletea simu kama ile. Kwa hiyo Shukairi anasema ni kweli usemayo, maana muda mwingine majini huamua kuwapa wapendao zawadi, hivyo huiba simu kwa huyu kisha akaja kuidondosha sehemu ambayo yule ampendaye yupo. Ukahisi umeokota simu, kumbe umeletewa makusudi. Wengine huchukua simu kwa watu kwa ajili ya ushahidi tu fulani. Yani pia majini wana kawaida, wanaweza wakatumwa, tunataka tupate ushahidi wa jambo fulani. Anakuja kwenye simu yako, anaichukua, anaipeleka kwa watu, wanaangalia ushahidi, halafu simu yako inarudi. Ndipo unaposhangaa wakati mwingine unaona kuna video zipo kwenye simu yako, simu hujawahi kumwazima mtu, hujawahi kumpa mtu, lakini video zile zika leakage, zikatoka, watu wakaanza kutumiana kwenye WhatsApp. Ama kuna ujumbe hujawahi kumtumia mtu, pengine we na fulani tu, na kweli wote mnasema mimi sijatoa, mimi sijatoa, kumbe kuna majini yameshafanya yao. Haya mambo yanafanyika sana. Abalqasim akasema, kwa hiyo kwa mfano mimi nikitaka niipate simu ya mtu yeyote naweza kuipata? Shukairi akamwambia, ndiyo, bila shaka naweza kukuletea simu ya yeyote umtakaye. Abalqasim akamwambia, basi kuna rafiki yangu mmoja nina wasiwasi naye, akikaa huwa ananisema sana, hasa kupitia simu, anaitwa Yahya, naomba uniletee simu yake. Akamuuliza, unataka simu yote au laini tu? Na je, unataka tumrudishie baadaye au ndio moja kwa moja? Abalqasim akasema, inawezekana kumrudishia? Shukairi akasema, ndiyo, inawezekana. Abalqasim akasema, basi naomba uniletee tu nisome SMS anazotuma kisha uirudishe. Shukairi akamwambia, usijali, ngoja niende. Shukairi alikuja moja kwa moja mpaka kwa rafiki wa Abalqasim ambaye alikuwa anaishi maeneo ya Tandika Mwembe Yanga. Alielekezwa na Abalqasim. Alipoingia akamkuta Yahya anafua, lakini simu yake iko pembeni, anasikiliza muziki. Shukairi akapiga hesabu zake, ndipo akaamua kuizima ile simu. Yahya alipoisikia simu inalia mlio wa kuzimika, akafikiria kwamba simu haina chaji, akajua bila shaka simu yake chaji imekwisha. Kwa kuwa alikuwa anapiga mziki, akajua tu kwamba ule mziki ndio umemaliza chaji kwenye simu. Akatafuta chaji, akaingia ndani, akaichomeka simu kwenye chaji, kisha akarudi nje akiwa anaendelea kufua. Shukairi akaichomoa simu, akaacha chaji, kisha akaruka nayo hadi kwa Abalqasim. Akampa Abalqasim, aliangalia kila kitu. Abalqasim aliangalia kila kitu kilichomo katika simu ile. Aliyoyaona mle ilikuwa rafiki yake anamsema vibaya na anampangia njama mbaya sana kwa watu, na anapanga miundombinu ya kumrostisha na kumtangazia kwamba Abalqasim ni mchawi, amekutwa sijui na majini kwenye nyumba yake, kwa hiyo watu wasiende. Yani alikuwa anaongea hivyo, lakini wakiwa pamoja ni marafiki sana. Na hivi ndivyo binadamu walivyo. Ukiwa pamoja naye anakuchekea, lakini ukimpa kichogo anakwenda kukung'ong'a na kukusema vibaya. Binadamu wengi tuko hivi, tuvumiliane, lakini binadamu hii sio katika tabia nzuri, ni katika tabia mbaya sana. Ikiwa unampenda mtu mpende kweli, usimpende mtu nusunusu kwa sababu uko naye, ukitoka hapo unakwenda kumsema vibaya. Sasa pale pale Abalqasim akaona namna rafiki yake alivyokuwa anampigia njama mbaya dhidi yake. Aliumia sana. Alipomaliza akakopi baadhi ya SMS anazozitaka, kisha akamwambia irudishe. Wakati Shukairi anarudi ili aiweke simu pale pale kwenye chaji, akamkuta Yahya akasimama pale pale pembezoni katika ile chaji, amekuta kuna chaji tupu. Sasa anaitafuta simu yake na hana hakika kama aliiweka kwenye chaji kweli au la. Anajiuliza, iko wapi hii simu? Kama akili yake haina hakika, na alipoiweka akaanza kupekuapekua huku na huku.
Mara aliporudi pale kwenye chaji, wakati anasogea anatafuta huku na huku, akatoka kidogo pale kwenye chaji. Aliporudi kwenye chaji akaikuta simu imewekwa pembezoni kidogo mwa ile chaji, ila ilikuwa haijachomekwa kwenye chaji, ipo kwa pembeni yake kidogo. Yahya akacheka, kisha akasema kidogo kidogo, lakini kwa sauti kidogo, akasema, da, kitu kisichoongea bana, yaani ipo hapa hapa sikuiona, halafu kumbe sijawahi hata kuichomeka kwenye chaji, maskini, sitakuwa bado haijaingia chaji. Ah, nimefanya akili ya bunuwasi, ngoja niichomeke kwenye chaji. Pale pale akaichukua simu akaichomeka kwenye chaji. Kumbe jambo asilolijua, simu ilikuwa ipo kwenye chaji, lakini ilichukuliwa tu na Shukairia na ushahidi ushachukuliwa na simu imerejeshwa pale pembeni. Yeye akiamini akili yake namwambia alikuwa hajaichomeka, labda ile haraka haraka alitupa tu chini pale, akaendelea na shughuli nyingine, hakujali juu ya hilo, akaondoka zake, akawa anaendelea kufua. ABALQAASIM akakapenda kale kamchezo, ila akamwambia huu mchezo sio mzuri Shukairia. Shukairia akamwambia, wewe, haya ndo maisha, wakati wako ujifarague. Binadamu gani anayeweza kufanya haya zaidi ya mimi nikusaidie? Wewe ukiwa na shida kama hizo niambie tu. Wakawa wanapiga stori nyingine nyingine pale, kisha ABALQAASIM akamwambia Shukairia, mimi natoka kidogo, kuna mahala na kwenda. Akatoka na kumwacha Shukairia akiwa ndani. Tukirudi kwa kina Ozi, hali tete upande wa kina Garnushi, Fatan na Malilo. Ozi anaonyesha umafia wa hali ya juu. Ndiyo, Ozi ni mbabe kweli wa kutosha. Hakika ilikuwa hatari. Fatani anawaza kivyake, Garnushi anawaza kivyake, pamoja na Malilo naye anawaza kivyake. Garnushi anasema ukweli wao ndipo utakapojulikana leo. Garnushi akasema mimi ni mwanamume, sishindwi na mtoto wa kike, ngoja nifanye kitu. Garnushi akaenda mpaka kwa kuhani mkuu wa Ozonia, akamwambia, mzee, nina shida na wewe. Kuhani akasema, karibu, niambie nini shida? Garnushi akasema, shida yangu nataka tumkomboe Malilo. Kuhani mkuu akasema, ajabu hii, majini nyinyi mna wema gani nyinyi kutoka kwa wanadamu kwa ngurumbili hawa? Unataka kumwokoa Malilo kwa lipi? Kuhani mkuu akamwambia, tumkomboe kwa lipi? Garnushi akasema, tumpeleke duniani kwao. Kuhani mkuu akasema, ha, huyo hata kama tutampeleka leo bado mawazo yake atakuwa juu ya Ozi tu. Umesahau kuwa amelishwa uchawi maalum unaitwa Rapto, ni uchawi hatari sana, hivyo ni ngumu kumshawishi. Garnushi akasema, hakuna njia ya kubatilisha uchawi huo? Mkuu wa makuhani akasema, njia ipo, anatakiwa apewe dawa ya Ibtal. Akifanikiwa kutumia hiyo, akili yake itarudi na hapo atarudi kuwa mwenyewe, na akisharudi kuwa mwenyewe hatovumilia kwa vituko anavyofanyiwa na Ozi. Lakini huyo wa kumpa sasa dawa hiyo ni nani? Kwa sababu uchawi ule mtu akipewa inakuwa ni ngumu hata kupenda kutumia dawa, inakuwa ni ngumu hata kujali kusikiliza ushauri. Kwa hivyo sijui ni nani atakayekwenda kumpa. Nilijaribu kufanya hivyo kipindi fulani, lakini baadaye akaja akamwambia Ozi kila kitu, na bahati mbaya Ozi ameweka mitego yake. Ukijaribu kumsaidia Malilo, Ozi anakuona na hapo mnaanza kugombana. Sijui tunafanyaje. Garnushi akasema, sikiliza mzee, niko tayari kwenda kumpelekea dawa hiyo ya Ibtali ili tumkomboe, alafu tumuone Ozi atafanya nini. Mzee akamwambia, utafanyaje? Garnushi akamwambia, nipatie hiyo dawa, mimi nitaipeleka. Je, dawa itamfikia kweli Malilo? Na Malilo kama ataipata, nini kitatokea? Mpenzi mfuatiliaji, usiache kuendelea kuwa na chaneli yako hii ya ABALQAASIM Online TV ili uendelee kupata mambo haya mazuri. Kwa leo tutaishia hapa, tutakutana katika episodi inayofuata tujue nini kinachoendelea. Lakini ukitaka kuwasiliana na mimi Sheikh ABALQAASIM ni 0713 20 50 10, ndio namba yangu ya simu 0713 20 50 10. Karibu katika dua adhim kabisa, dua alwiqaya, tarehe 16 mwezi wa 6 2019 saa 2 kamili asubuhi utashuka Kizuiani au utashuka Kipati. Ukishuka Kipati maeneo ya Mbagala hapo, utawaambia tu madereva bodaboda, nataka munipeleke White House ABALQAASIM Dua Center. Ukifika hapo katika hilo jengo utakutana na sisi, tutafanya dua, lakini pia tutapata muda wa kuzungumza na mtu mmoja mmoja, kushauriana. Wanaotaka kumuona ABALQAASIM live basi watafika hapo kwa ajili ya kufanya dua maalum kabisa. Mzee Yusuf atakuwepo, aliyekuwa gwiji wa taarabu zamani, lakini pia Ustadhi Shafi Shomari Pango na yeye atakuwepo. Mzee Yusuf ataeleza kwa nini aliacha taarabu, Sheikh Shafi ataeleza mada mbalimbali zinazohusu jamii iliyotuzunguka. Basi usikose siku hiyo, ni siku kubwa sana. Saa 2 kamili utaratibu wa dua utakuwa umeanza kwa istighfari pale na kusoma sura mbalimbali mpaka utakapokwenda kuhitimisha. Tunatarajia majira ya saa 7. Tunatumai mutakuwa pamoja nasi katika jambo hili. Tumlilie Allah. Sadaka yako ni shilingi 10,000. Jaribu kuwa na shilingi 10,000 yako, utakuja nayo pale, au tuma kupitia namba 0711 78 13 28. Namba hiyo utapiga, lakini pia utatuma sadaka yako na utatuma majina yako matatu, utaingia kwenye hiyo dua na utapewa namba maalum ya ushiriki. Shima alaikum, siku zimebaki chache sana na eneo letu ni dogo, wasiwasi kwamba unavyochelewa ndivyo ambavyo utakosa nafasi ya kukaa. Kwa hivyo jitahidi ufike mapema sana, hata kama mko nje ya nchi. Kuna watu wameshatoka Kenya tayari wapo Tanzania sasa hivi, kuna watu wameshatoka zao Arusha wako Dar es Salaam, kuna watu wameshatoka zao Dodoma wako Dar es Salaam, wanajiandaa kwa ajili ya siku hiyo adhimu kabisa na familia zao. Na wewe jiandae, hasa mkazi wa Dar es Salaam, sio wa kukosa dua kubwa kama hii. Kwa gharama sadaka ya shilingi 10,000 tutanunua mbuzi na kumwaga damu zao pale. Chukua kitambaa cheupe, mtandio au kanzu nyeupe au kofia nyeupe, hata watoto wavalishe hivyo. Fika pale kwa ajili ya dua kubwa kabisa. Wale wanaohitaji dawa, zipo dawa ya miti saba, ipo dawa ya Khaizarani, ipo dawa ya Nabati Munawwara. Namba ya simu ya kuulizia dawa ni 0713 20 50 10. Tunawakaribisha wote siku ya tarehe 16. Kwa sasa tupate dua kama kawaida yetu. Chukua maji yako, lete karibu na mdomo wako, itikia amin katika dua ambayo tunaifanya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bismillahi awwali, naanza na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayan, nashtaki dhauful hali bi amradhi wa fuqdan, taqabbali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, wenye kutaka mchumba mjalie Rabbana, bila kufukiza vumba, taqabbal subhana, awe na kheri mchumba na hekima nyingi sana, taqabbali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, maadui zetu wanaotaka kutufanyia ubaya, kama wako hapa mjini wahamie mashambani, kama wako mashambani wakimbilie mwituni, kama wako mwituni wakajitose motoni, taqabbali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila asiye na kazi waijua nia yake, maisha yake yachuuze wala asiwe mpweke, na matajiri wamtake kama yuko peke yake, taqabbali ya mannani iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un, wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Chukua maji yako, lete karibu na mdomo wako, hapo tayari utaanza kutumia maji hayo, utakunywa mengine kidogo, mengine utajipaka mwilini mwako. Tukutane tarehe 16 mwezi huu wa 6 2019. Chukua familia yako, chukua watoto wako, uje kupata dua mujarrab, dua ya wikaya kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Akhukum, ndugu yenu Ustadhi ABALQAASIM, niwaambie wa ila liqa, sanaltaqi insha Allahu taala.